Ngara iko ndiyo chini ya Kanali Mathias Julius Kahabi. Ngara iko salama awi. Kamanda na askari, nimeona tuko timamu kiafya, kiakili. Wazi zilikuwa kilomita 5 tu, lakini wote tumeenda tumerudi salama. Hongereni sana. Wengine hata makofi hampigi jamani. Nilisema kabla hatujaondoka kwamba mazoezi yetu haya ya pamoja, vyombo vyote vya usalama viko hapa. Mazoezi haya hayana maana nyingine tofauti na kujiweka tayari kutekeleza majukumu yetu ya msingi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwisha. Msitafasiri au asitokee mtu akatafasiri tofauti na hilo lengo. Hii habari nyingine mkisikia wapuuzeni hao. Jukumu letu ndo hilo. Utayari wa kufanyeje? Mbona mwitikii? Kulinda nchi yetu. Utayari, readiness ndo hii. Mazoezi haya pamoja yanatuimarisha kimwili, kiakili. Lakini siku tukihitajika kama hivi, dakika 2-3 tu tuko hapa wote wazi. Na huo wakubwa ndo uaskari. Uaskari sio kuramba kasuti kako huko si wapi unakunywa kabia kako. Uaskari ndo huu wakubwa. Awi. Nimefurahi sana, tuko tayari. Mlikuwa na morali lakini pia na discipline. Pale mlipopata maelekezo tutatembea wote kulia, wote tulikuwa kulia ili kupisha wengine watumiaji wa magari, vyombo vya moto vyote na waende kwa miguu. Wote walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Lakini sisi tulibaki tuko kwenye utaratibu wetu. Nikushukuru Kamanda OCD kwa kuweka logistics zote sawa. Kuna mtu ameumia hapa? Kuna majeruhi? Jamani, mko vizuri sana. Makamanda wetu na askari wa kike hongereni sana. Mlikuwa na morali kuliko sisi wanaume, uongo kweli? Nimefurahi sana. Hongereni, makofi kwenu. Ili zoezi litakuwa endelevu, sio la leo tu. Tulikuwa tunapanga na wenzangu kamati ya usalama ya wilaya, ikibidi tuboreshe hata mara 2 kwa wiki, mnasemaje? Itikia basi kwa morali awi. Wangapi wako tayari kufanya zoezi hili mara 2 kwa wiki? Makofi kwenu. Jamani, narudia tena, tunaimarika kama vyombo vya ulinzi na usalama, nidhamu yetu, lakini pia na undugu na upendo wetu kama vyombo. Hivi vitofauti vya hapa na pale vinaisha kupitia mazoezi na mafunzo ya pamoja. Awi ndo uaskari huo. Mimi Kanali Mathias Julius Kahabi, mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya usalama, nitahakikisha zoezi hili kabla ya uchaguzi sasa hivi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi litakuwa endelevu wazi. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitafasiri mtu eti sisi tuna ni utimamu, utayari wetu wa kulinda nchi yetu. Wakubwa tuko mpakani, tunajua hilo. Tuna mipaka na jirani zetu Burundi na Rwanda. Kwa hiyo hapa mpakani shughuli lazima ziwe za ubize hivi, ndio, sio maofisini tu, na mazoezi ya pamoja haya. Tunaelewana?
Awi!
Wa.
Awa! Nafikiri kama alivyoongea hapa afande, lengo letu ni kuwa fit, tuwe fit muda wote. Likitokea tatizo lolote kwa muda haraka haraka tunakwenda tunafanya, tunarudi. Hatutaki kuchukua muda mrefu. Tunajenga utimamu wa akili kupitia mazoezi. Kila kitu mwilini tunakipata kupitia mazoezi. Tuendelee na mazoezi haya kwa nia njema. Hata ukiwa na shida, labda unafukuzwa bahati mbaya, umeelemewa katika ukamataji, unaweza ukakimbia ukawa umeepuka tatizo. Ndio malengo pia ya mazoezi. Asante sana afande.
Mimi nashukuru sana. Kwanza niwapongeze kwa kuitikia wito wa mazoezi, na hii ni jukumu letu la kila siku. Tumeanza, tutaendelea.
Lengo na madhumuni ni kuwa timamu katika kukabiliana na majukumu yetu, kujenga afya zetu, kujenga nidhamu ya pamoja. Tunapofanya mazoezi pamoja, tunajenga nidhamu ya pamoja. Kama tulivyokuwa tunakuwa tunakimbia, tuelekee kulia, tumeelekea kulia, na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Tunasema zoezi letu ni saa moja, ni saa moja, tunakamilisha, tunaendelea na majukumu mengine. Wazi? Wazi? Morali mbona sisikii sauti? Wazi? Jukumu letu ni kuhakikisha Tanzania yetu, mama yetu Tanzania anaishi kwa amani, anaishi kwa uzalendo ambao wote tunao na tunajifunza kuwa nao kila siku. Kwa maana hiyo, kwa mazoezi ya machache, tukitoka hapa, sio tukimaliza hapo unaenda nyumbani unalala. Jioni pia fanya mazoezi madogo, ni kwa afya yako. Wazi? Natakia majukumu mema.